Kuna baba mmoja nilimtabiria hapa, alikuja mtaji umekufa, na nikaonyeshwa kwa habari mfanya biashara ya samaki. Jana amenipigia simu anasema, baba nakuletea mboga.
Mzee, sikiliza, nimeonyeshwa mbele yako kuna samaki wengi, ila naona kuna watu wanaweka mchanga kwenye samaki, alafu naona wameandika bango fulani, wamepiga X, wanasema hautafanikiwa kupitia samaki hizo.
Ni kweli kabisa.
Unanifahamu mimi?
Mimi ni mara
Tulishawahi kuonana mimi na wewe?
Hapana.
Umetokea wapi?
Musoma.
Musoma.
Ndio.
Umekuja na nani hapa leo?
Hapa nililetwa kuna mama mmoja hivi jirani yangu.
Huyu hapo ananyosha mikono, tumeshampata. Unafanya biashara gani?
Mimi nafanya biashara ya samaki.
Sema amina. Huku tunahubiri, huku kashuhuda akanikasikie. Imekuja kweje analetea mboga huku alikuwa hana hata tano, biashara imekufa. Mlete hapa. Simama hapo baba. Geuka hivi.
Asante sana mtumishi. Kwa uweza wa Bwana. Anaweza. Ndugu zangu, mimi niseme nimefika mahali sahihi. Kweli ndugu zangu, mtumishi Mungu akubariki sana. Mimi niliyumba nikafika sehemu, naomba nitoe ushuhuda kidogo kwa sababu ya muda. Nilifika hapa mara ya kwanza nikiwa na 1,500,000, pesa zikaisha. Samaki zile zilizokuwa zinakuja kama mtumishi Mungu alivyomtumia zilikuwa zinaoza zote.
Ulifika wapi hapa Arusha?
Nilipofika hapa Arusha, kakutana na mama mmoja pale Kilombero, kwa wanaomjua kuna difiriza za nje hapa, nilikuwa nauzia pale. Mzigo ule ukakatika, pesa ikaisha. Nina binti yangu hapa akiwa shahidi. 1,500,000 ikaisha ya kwanza. Nikarudi nyumbani. Nikachukua 1,300,000 zikaisha. Nikiwa niko hapa nilibaki na 60,000 mfukoni. Siku mtumishi ananisimamisha hapa, mfukoni ni 60,000 tu.
Siku nimekusimamisha hapa una 60,000.
hapa Nina 60,000 peke yake. Mtumishi akasema nenda. Nenda utafute mzigo.
Huku una 60,000.
Nina 60,000, malengo yangu ni ya 1,500,000.
Alafu nakwambia nenda katafute mzigo.
Nenda upate. Nikaondoka, nilipoondoka nakumbuka siku hiyo nilikuwa kama kichaa fulani. Nikaenda kwenye stendi ya mabasi. Nauli ya kwenda Mwanza natakiwa nilipe 50,000.
Ulipe 50,000.
Hapo sasa na matumizi nimebaki na 40,000. Kufika stendi nikamkuta konda mmoja, nilimwandika kwenye kitabu changu pale.
Ulimwandika konda huyo?
Nikamwandika, nikamwambia naenda Mwanza lakini nauli bwana nina 40,000. Konda akasema hebu twende sehemu fulani hapa, twende. Kufika pale nikamkuta baba mmoja hivi ni Muislamu. Akaniambia watu wao wanapungukiwa nauli. Ngoja nikuandikie tiketi. Tiketi ninayo pale nasoma 50,000.
Iko pale.
Nikaenda hadi Mwanza. Kufika Mwanza natakiwa niende nyumbani, sikufika nyumbani, ni Musoma mimi.
Wewe ni Musoma.
Nikapitiliza. Kufika Mwanza mfukoni sina kitu. Nikakaa kwanza. Nikajidai kama ni mwenyeji sana na nina hela, kumbe sina kitu. Nikakaa kwa muda mfupi, mtu mmoja akanipigia simu akaniambia, bwana vipi? Nikamwambia niko hapa Mwanza. Akasema njoo hapa kwangu, ni mtu tuliyesoma naye. Nikamwambia haya, nakuja. Niko hapa njiani nakupokea. Kweli nilifika, akalipa nauli, nikaenda hadi kwake. Nikakaa siku tatu nikiwa na tafakari, nitafikaje kule ninakokwenda, maana ni mbali sana na nimeelekezwa huko. Ndugu zangu, nikaenda nikafika. Siku ya pili yupo mtoto wa mjomba ambaye nimemsomesha, akanipigia simu, kaka uko wapi? Nikamwambia niko Mwanza. Haya kakaangu, nakukumbuka ulikuwa unanisomesha unanunulia daftari 20,000 hiyo hapo. Nikafanya safari.
Yaani aliyokuwa amepotea miaka mingi.
Ndio.
Ndo anajitokeza. Ehe, twende baba.
Nikaenda hadi maeneo fulani yanaitwa Chitare, sijawahi fika. Nikapita njia ya mlimani, naamini kwa familia yangu na wanavyonijua na maeneo, binti yule ananifahamu sana. Nilikuwa na umaarufu, lakini umaarufu uliisha kwa sababu hela zimeisha. Nikaingia, nilipofika kule nikakutana na milima mingi sana.
Hela zikisha.
Kaanza kutembea kwa mguu. Baadaye nikajiuliza, wanangu wako mashuleni, nimesomeshea watoto Kenya, Tanzania, sasa leo sina kitu. Kidogo mtoto akapiga simu, baba, naomba hela. Tracksuit imeisha ya shule inatakiwa. Nikasema mwanangu, Mungu atakusaidia, naomba uniache. Mimi nikaendelea kufika kule milimani. Kipindi naenda sehemu ambayo sijui, lakini nimeshika neno la mtumishi. Nikasema nitafika. Kufika kule nimeshikilia koti. Kufika njiani nikakutana na baba mmoja. Kumbe baba aliyenipokea alikuwa sio mtu mzuri. Akaniambia vipi? Nikamwambia ndugu yangu naenda kutafuta samaki. Akasema oh, mimi mwenyewe ni mtegaji bwana. Twende. Yule bwana mtumishi, huwezi amini, pamoja na yale wanayomjua kijijini, akanipokea vizuri. Nikaenda kwake nikamaliza siku mbili, nikala chakula pale kwake, nikalala pale pale.
Pale pale. Pale pale. Kwa ambao wengine wanajua sio mtu mzuri.
Asubuhi kijijini wanajua huyu ni mwizi, huyu ni jambazi. Na mimi nimejitambulisha, nimekuja kutafuta samaki, mfukoni sina hela, na sasa najua huyu ana hela. Nilipofika pale, kipindi tunaenda ziwani, nimeenda kwa imani. Nikashangaa wenye madeni wanaanza kunitumia hela. Wanatuma hela. Mwenye 200,000.
Yaani sikiliza, sikiliza. Ulipofika mahali husika, umeenda hauna hata shilingi 5, ila umekwenda kwa neno la nabii, ukafika mahali husika, hela zikaanza kuingia.
Ndio. Hata shilingi. Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana alisubiria ufike kwa lile neno. Sema amina.
Amina.
Walikuwepo watu wakoma wawezi, wakasema hata tukiendelea kukaa hapa tunakufa na njaa, ni aheri twende tukafie kule kule mpaka kieleweke. Unapoweza ukaelezwa ya kwamba mambo yatajipa, wewe usiangalie sina hata chochote, angalia lile neno.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Twende baba, malizie pale.
Mtumishi, huwezi amini, nilipofika ziwani, mzigo wa kwanza nikakutana na mzigo mkubwa sana.
Hey. We.
Mzigo mkubwa, mzigo wenye maana mzuri, bei nzuri. Nikasema basi. Mzee mmoja akaja akaniambia, mwanangu, huku umefikaje? Nikamwambia baba, huku mimi natokea sehemu fulani, nyumbani ni Musoma, lakini kwa sasa naishi Arusha. Aliyekuleta? Nikamwambia aliyenileta ni huyu fulani. Akasema, baba, kwa kuwa amekufikisha achana naye. Naomba twende kwangu. Huyu sasa achana naye, huyu ana sifa moja mbili. Lakini moyoni nikasema pamoja na ubaya amenipokea. Nikasema huyu nitaenda kwa huyu mzee, lakini bado kama uhusiano katakuwepo. Kwa sababu ndiye kama angelitaka kunifanyia ubaya angeninyongea pale kwake. Basi mtumishi, kilichofuata nikaanza kuandaa mzigo wangu. Kaandaa mzigo. Baadaye kidogo mtu mmoja akanipigia simu kutoka kule niliko, akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko sehemu fulani. Ni mzee, ni rafiki yangu. Akaondoka akaja akaniambia, bwana, shika 200,000 hizi hapo. Nikashika 200,000. Mtumishi, huwezi amini, kwa mzigo niliokuja nao Arusha hapa. Nilikuja na mzigo ambao sijawahi tangu nafanya biashara kuja nao. Nilikuja na samaki wabichi, nilipima pale. Nilikuja na samaki wakavu, kila aina ya samaki unaowataka. Nilikuja na sato, samaki wa kukaanga. Nilishindwa tu kufikisha mzigo hapa, walau uwekee mikono. Nikaja na kamzigo kadogo, nikasema haka kwa imani katafika kanisani. Nikaamua kufika nako hapa. Mzigo mkubwa nikauacha Kilombero. Ni mzigo kweli kweli, nimeufanyia usafi siku mbili ambao haijawahi tokea. Kila anayefika anasema aisee, mwaka kipindi hiki hujatania wale wafanya biashara wenzangu.
Hujatania. Huu mzigo huu vipi? Mzigo ni mkubwa. Alafu umependeza. Yaani kila aina ya samaki. Ndugu zangu, kweli mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, Mungu akubariki sana.
Hivi unakuwepo, unakumbuka alipokuwa huyu baba? Wangapi wanakumbuka? Wanyoshe mikono jamani. Ukikanyaga hapa umepona. Ukikanyaga hapa umepona. Ukikanyaga hapa umepona. Palipochaguliwa na Bwana, hapo ndipo watu wa Mungu watapoponea. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Leo huyu hapa tunakula samaki. Zimeshushwa, zimeletwa samaki ambazo mimi miaka mingi tangu nimekuwa Arusha sijazila. Unacheza wewe? Sijazila hizo. Na sijui alijuaje, sijui kuzichagua za vile. Sijala. Lakini hiyo inafika mara unakula huku unazungumza moyoni. Matunda ya maombi. Haya ndio matunda ya kazi unayo ifanya.